Katika habari tuliyosomewa katika Injili ya Luka sura ya 17. Luka 17 ina utajiri wa mambo mengi, lakini mojawapo ni mambo mawili. Ya kwanza, habari za uponyaji. Wakati Yesu anapita katikati ya Samaria na Galilaya, wakati anaelekea Yerusalemu, kulikuwako na kundi la watu wakoma. Na ukoma ni ugonjwa mbaya sana. Ukoma ni ugonjwa unakata viungo, unakata vidole, unakata masikio, unakata hata miguu. Ukoma ni ugonjwa mbaya, ni kama saratani au kensa, ina tabia inafanana na ukoma. Na hawa ni zamani walikuwa wanatengwa, watu wenye ukoma wanatengwa, wanawekwa mahali pa peke yao, wanakaa hapo peke yao, wanaishi peke yao, na wale wanakataliwa na jamii kwa sababu wakiwasogelea ukoma unaambukiza. Shida nyingine ya ukoma, kuna mita kadhaa hata chakula ukipeleka unaiweka, hupeleki kwao. Kuna mita ambazo hufiki na wewe kuwapelekea chakula unawekea pale, alafu wanaondoka. Wao wanakula chakula chao, lakini ujue hawana mikono yote, wana vipisi. Inawezekana midomo yao imekatwa na ukoma. Walizaliwa wengine pengine wazima, wana baba wana mama, lakini hata hao wanawatenga. Ni ugonjwa ambao hamna ndugu. Siku hizi unatibika, wakati ule hauna tiba. Kwa Yesu anapita na kundi lake, hawana ukoma, wazima, watu wa Mungu, watumishi, wanaimba njiani, sisi ni jeshi, jeshi la Bwana. Lakini wanasikia, Yesu Bwana mkubwa, Yesu Bwana mkubwa, wanasikia sauti, Yesu Bwana mkubwa, utusikie. Hawa wanafunzi wake ni kama ninawaona wakisema, Bwana endelea, endelea, achana na, wanapiga kelele. Lakini Yesu anasimamisha msafara, anasimama. Alafu wale wakoma wanasema, Yesu anasema, mna niwafanyie nini? Na ni jaribu kubwa, niwafanyie nini? Mimi nikawa nawaza wakati nasoma kwamba ningekuwa mimi nasema tujenge nyumba na chakula cha kutosha. Tupumzike hapa, tusio tunahangaika kuomba chakula tuletee. Ningelikuwa mimi ningesema, Yesu, tupe magari, sisi wakoma tutikise mji, tutembee na magari. Hawaombi hayo, hawajaomba. Hitaji la juu kwa wale kuliko yote, wanasema sio mikono warudishiwe, wala sio miguu, hata sio Bwana rudisha macho yaliyotoboka, wala waseme ongeza urefu wetu. Wanachotaka ni kibali, wanasema tutakasike, hicho tu. Ukitutakasa hatutatengwa, hatutakataliwa, hatutakaa tunaomba. Ukitutakasa tutachangamana na watu, ukitutakasa tutasali tena. Yesu akawaangalia, hakuambia nimewatakasa, aliwapa kazi ya kufanya.
Aliwapa kazi. Sio kutakasika mmekaa hapo tu. Hakuambia takasikeni nataka, na mamlaka anayo. Sio kwa sababu tu una mamlaka ya kufanya kitu unafanya. Yesu anaambia amkeni, bado ni wakoma ujue. Ondokeni, bado ni wakoma. Nendeni mkajioneshe kwa makuhani, kwa wachungaji wenu. Bado ni wakoma ujue, hajawatakasa. Hawa ni watu wa namna gani? Nilikuwa nawaza mbona haijasaidia hili neno, halijasaidia, sijapona, naendaje? Miguu inauma, vidole havipo, mikono yenyewe sina, sikio limekatika, watu wananinyanyapaa. Lakini hawa si waliamka. Alafu wote 10. Moja ni Msamaria. Wasamaria ni watu waliodharauliwa, waliokataliwa, walioonekana hawana hadhi ya kuchangamana. Lakini angalia Wasamaria, mmoja wao mkoma yuko katikati ya Wayahudi. Kumbe Myahudi, kumbe kuna wakati hadhi yako, cheo chako, nafasi yako haina tofauti na asiye nacho. Ni kama sawa sawa na kufa. Ukifa tofauti ni moja naitwa hayati, mwingine marehemu, lakini yote ni umeondoka. Hayati anaenda mochwari au nakaa nyumbani, na marehemu hayati nazikwa chini au juu, na marehemu. Kwa hiyo kuna mahali tunafanana kumbe. Kwa hiyo usidharau mtu huku duniani hata kidogo. Heshimu kila mtu, penda kila mtu, unga mkono kila mtu. Aliye mgonjwa leo, kesho ni anayekusaidia wewe. Ombea kila mtu. Muinue unayeona yuko chini. Yainue maisha ya watu unaodhani wako duni. Waoneshe kwamba unawapenda, unawajali. Teremka kwa walio chini, inuka nao wakati wanapanda. Hapa anasema, anawaambia nendeni. Nendeni mkaoneshe. Hasemi mtatakasika. Ujue hili neno ni gumu jamani. Hajawaahidi kutakasika. Soma vizuri, hajasema. Anasema shida yenu nini? Ninyi mlitoroka ibada, nirudini kanisani. Yaani ndio kama hiyo. Shida yenu nini? Mnajifanya kwangu ndio wema sana, mbona hamwendi ibada ninyi? Rudini ibadani, nendeni kwa wachungaji. Hii shida yenu itaishia humo njiani tu. Hajawaambia wachungaji watawapa dawa leo. Makuhani walikuwa na kazi ya kumdhibitisha mtu kwamba sasa yu safi. Kwa hiyo anaambia nendeni mkajionyeshe. Aliwaambia nani? Mlifukuzwa, mlitengwa. Kuna Wakristo wengi wanajitenga wenyewe. Alafu wanakaa mitaani, hii kanisa haifai, wanaisema tu. Yesu anaambia rudini kule. Nendeni huko. Nendeni kule. Alafu mkajionyeshe kwa wachungaji. Wakawa wanaondoka. Angalia, hawajapona, hawajatakaswa. Imani itendayo kazi ndani yao ya kwamba ameshatuambia cha kufanya, twendeni. Walitii. Wakaondoka. Walitii kabla hawajapokea. Walipoondoka wakiwa njiani sasa, ikawa wakiwa katika kwenda kwao. Na ujue hii sio shauri la mitume, sio wanafunzi wa Bwana. Hii ni shauri la Bwana na watu wake mwenyewe. Wale hawajasema neno hata moja, wala maji ya kunywa hawajawapa, lakini Yesu anasema nendeni, na wanaenda. Wakiwa njiani, ikawa katika kwenda kwao kwa makuhani, ndipo walipotaka wakashangaa. Saha, we sikio lako limerudi. Na yule anasema, mbona macho yako yote yako sawa? Mwingine akasema mkono wako umerudi, umeona. Wakashangaana. Katika kushangaa na kufurahi, Msamaria anasema siendi kwa kuhani, twendeni. Kwanza kwa kuhani anaenda wapi Msamaria? Hebu fikiria. Anakubaliwa?
Sasa anasema mimi na washauri twendeni. Wapi? Turudi kwa yule aliyetuponya. Turudi. Twendeni tumwambie asante. Wakasema wewe chelewa kufuata nini na ameshatuambia twende na tumepata tunachotaka. Twende kwa makuhani watupe cheti chetu, tutembee kifua mbele, sisi tucheze ngoma kama wengine, kwaya tutaimba kesho, hatuna shida, hatutabaguliwa. Kwa hiyo kuna uponyaji uliohusisha Yesu na wagonjwa wenyewe. Utii wao wa amri ya Bwana, mkinitii mtashika amri zangu. Wanaenda, wakiwa njiani wanapokea ule uponyaji. Sasa ni safi, hakuna kubaguana, sasa wako safi. Lakini watu 9 wana shangwe ya uponyaji, wanasimulia wamepona, wanaenda kwa makuhani kuwatangazia wako safi, watapata kibali cha kurudi kwa raia. Lakini mmoja kati yao aliyefanyiwa anakumbuka hisani, anasema twendeni na turudi tuseme asante Bwana kwa hili. Akarudi, wale wakamng'onga kwa nyuma, wakasema mpuzi huyu aende zake, kazi yake ni hiyo tu, kuombaomba, kujipendekeza, aonekane ili sasa Yesu ndio amwone yeye ni wa maana. Akaenda. Sasa angalia, alipofika, alipomwona Yesu, ni kama kichwa yake imeruka kidogo. Furaha unajua na kichaa sio tofauti kubwa. Ukifurahi sana unaweza fanya mambo ambayo kwa kawaida hufanyi, kwa sababu inaibusha mambo ya ndani. Huyu alifurahi kiwango alipomwona Yesu akapiga kelele. Soma pale, akapiga kelele, akashangilia, akashukuru. Kwa Kiebrania neno lile linafanana na kusifu na kushukuru na kuabudu. Akaabudu Yesu, akapiga kelele hadharani, hajajificha chumbani. Na ujue ni mwanaume huyu. Wamama hawaogopi kigelegele. Mwanaume ukipata kigelegele chake mpe 5,000 ya bure, maana hana. Huyu anapiga kelele, anashangilia, anasema Yesu, anarukaruka kama hana akili. Anafika mbele za Yesu, anamsujudia, anaanguka chini kifundifundi. Hebu fikiria, mangapi tulifanyiwa watu wa Mungu? Mangapi? Tumewahi kushukuru waliotutenda vyema? Tumewahi kushukuru Yesu? Tumewahi kumshukuru Bwana? Mchungaji, Mungu akubariki kwa kukumbuka. Ama tumeingiwa na karoho tusichokajua. Tunafanikiwa, kila mtu huomba Mungu. Anaomba Mungu, mtoto wangu afaulu, anafaulu, hakumbuki, anasema na akili huyu. Anaomba Mungu, mahindi haya yakifika, Mungu wangu njaa itawaka, yanaiva, anasema bahati Mungu ameleta mvua. Kila mtu anaomba Mungu, ukiniponya ugonjwa huu nikiamka. Na huwezi jua nguvu ya ugonjwa mpaka ukufungie kitandani wiki 2.5. Huwezi kujua ugonjwa una tabia mbaya mpaka huna uwezo wa kuamka. Huwezi kujua ugonjwa una nguvu mpaka umelazwa huna ufahamu. Huwezi kujua nguvu yake. Anaamka, anatoka, badala ya kwenda mbele za Yesu kushukuru, tena shukrani ya heshima, anaenda mitaani anasema, aisee, nimetoka bwana. Naona meno umerudisha nani? Umekata rufaa leo, anasema nimekata yote. Niko tena. Sasa mtaniona. Hatukuoni. Nenda kwa kuhani. Unatakiwa uonekane tu na kuhani. Uonekane na Yesu. Shukuru Mungu. Usiwe mitaani, nenda kwa Yesu. Miguu ikiamka, kimbilia kwa Bwana kama huyu mmoja jamani. Ukiweza kuishi salama, rudi kwa Bwana kushukuru. Shukurani sio maneno peke yake. Yule alitoa sadaka ya magoti yake, machozi yake, hana pesa.
Atatoa wapi? Angetoa kila kitu, sauti yake alitoa yote, kwa sababu hana hiyo fedha, lakini akatoa shukrani yake, akaitoa kwa moyo wote kabisa kwa Bwana. Watu wa Mungu, tunajifunza kwa huyu mmoja, baada ya kujitoa na kushukuru. Hiyo ndio jambo la pili. Shukrani sio mara nyingi tunafanya, tunafanikiwa sana, haturudi kushukuru. Shukuru watu walioshiriki maisha yako yakawa hapo yalipo. Shukuru watu waliokusomesha, shukuru waliokusaidia ukapanda gari, shukuru waliokupeleka nyumbani, shukuru waliokunusuru na angamia. Kuna kababu, sio kababu, babu mmoja zamani nikiwa na miaka 6, tabia mbaya tu ya watoto ni nyingi, niling'ang'ania kwenda kwa bibi jioni kwa sababu tu sitaki shughuli nyumbani. Na mama anasema mto umejaa. Nikamshinda mama. Wa mama ni rahisi kuwashinda kwa watoto. Nikamwambia hamna, mto ule ukijaa unakuaga na sauti kubwa. Akasema kama sauti sio kubwa ina ngurumo hivyo ndio imejaa. Nikamwambia huwa hapa una sauti kubwa sana siku ukijaa, mimi najua. Hebu fikiria, na mama anasalimu amri hiyo. Hebu fikiria na heshima, anasema una hakika? Nikamwambia mama, nikwambie kitu, ukijaa nitarudi. Utarudi kweli? Nikamwambia nitarudi. Baba yako akisikia umeenda nimekuruhusu. Nikamwambia baba mwambie kabla ya mvua ndio niliondoka. Kwa hiyo namfundisha mama yangu uongo. Akasema haya, nenda msalimie bibi, lakini mtu ukijaa usijaribu. Nikamwambia narudi mama. Lakini nguvu ya kwenda kule kwa mtoto nyewe mnajua ni kubwa, nataka kwenda. Na mto kweli ulijaa na nauona kama umejaa. Lakini nikaangalia nikaona kuliko kurudi nyumbani wacha niende. Na bibi mnajua anabakizaga vitu kwa wajukuu atawapa. Nikaenda na Mungu bariki huyo babu na bakora yake tu ndio alimweka pale, maana mto ulinichukua. Maji yalipanda kidogo kidogo, sikuwa na shida, kidogo kidogo, yalipofika kifuani nikainua mguu. Sasa yakanifyeka, kwa hiyo unaondoka. Nilipoanza kuinuka nikaona babu ametokeza na fimbo, ruka ruka, ananiletea fimbo. Nimeshatoka hapa na hapa, ndio nikarukia ile fimbo. Bila huyo hayupo duniani, lakini Mungu alimweka. Shukuru Mungu, ningekuwa wapi? Maji yakikuchukua dakika 10, huna hata shati mgongoni. Yanaondoa nguo zote, viatu, hatujui yanafanyaje. Maji yakichukua ile gari hata tairi hutaona. Hayachukui muda mrefu. Lakini shukuru, kuna watu Mungu aliwaweka. Angalia hapa Samaria na watu hawa na Galilaya katikati, Yesu anapita tu. Nani aliwaweka hii njia? Nani alisababisha Mungu apite, Yesu apite hapa leo? Alafu anarudi anasema, Bwana nimekuja kukushukuru. Yesu anashangaa anasema, jamani, hawakuponywa wote 10? Hawakusaidika wote Marish, wote wote kabisa. Ninyi watu wa Marish, asanteni kwa shukrani zenu. Tumshukuru Yesu kwa kazi hii. Kweli kazi hii ni ya Bwana, wote tutoe mchango wetu. Fanyeni kwa kadri muwezavyo, Marish ibadilike kuwa kijani, na kabisa watu wa nchi hii wafurahie Yesu, wamshukuru Mungu kwa fadhili zake zilizo nyingi. Na yule najua wale wajinga anasema kwani yeye amepata nini? Ni kama wazazi wengi wanasema kwani siku hizi ukisoma na faida gani? Hawa mjasikia hayo maneno? Mbona waliomaliza form 4 wamejaa mtaani? Mbona wenye digrii tuko nao jana pale kijiweni? Wanaoenda kijiweni ni akili ndio ina shida, sio elimu, sio digrii. Aliye na digrii hakai kijiweni kama mimi. Akili yake iko mbele kidogo, amepanuka fahamu. Hata akienda kijiweni anashindaga kesi za kijiweni. Hatutaki hizo kesi, ashinde maisha. Akiamua kujenga hoja ana nguvu kuliko mimi wa hivi hivi. Kwa Kwa hiyo msirizike kutulia. Na nimefurahi hawa watoto wote wa wazazi tushirikiane. Hawa wote wana ufadhili wa kwenda mpaka chuo kikuu. Unaona hii ni neema ya namna gani? Kanisa ina wafadhili mpaka na umri wa miaka 22. Sio ni baraka? Mpaka mtoto ana digrii. Ni baraka kwa Marish. Ni baraka kwa vijiji vya jirani. Ni baraka sana tukipenda watoto, nye wazazi. Yesu anamwambia huyu mmoja cha ziada ambayo wale hawana. Anamwambia inuka, thawabu yako ni kubwa. Inuka, thawabu umepewa cha ziada. Inuka, thawabu yako ni kubwa. Kwa nini anapata thawabu? Kwa kazi ndogo tu ya kurudi, kwa kazi ndogo tu ya kushukuru, kwa kazi ndogo tu ya kukubali, kukubali aibu, kunyanyapaliwa, kutukanwa na wale waliomwona akienda, kwamba mjinga huyu anaenda wapi huku. Thawabu yake ni kwa sababu tu hakujali, hakuogopa sauti za wenzake. Wengi wamefelishwa na wenzao. Mungu wa mbinguni akusaidie. Usiogope maneno yao, bali tenda iliyo haki. Mimi nilisoma habari ya kijana, sio kijana, watu wazima. Tajiri anamaliza umri unaenda, umri una tabia ya kwenda tu. Kama unaishi unaishi unafikiri umri utaenda tu. Umri hauna ukoo, hauna kabila. Umri unaendaga. Kama hutaki uende unakufa mapema. Kama utakuwa hapa, umri unaenda. Usicheke wa bibi njiani, msaidie. Maana siku si nyingi utakuwa hapo. Usicheke wazee. Kwamba wazee wamepitwa na wakati na wakwako utapita. Afadhali waheshimu. Waombee wafike salama. Sasa hao, huyu tajiri, hata tajiri anazeeka. Unajua uzee hauna tajiri, hauna maskini. Hiyo nayo ni kipawa cha Mungu jamani. Hauna nchi, amezeeka sasa anasema. Akaangalia watoto wake wote, akaona wale watoto. Unajua kuna watoto tu wanaharibikaga, hatujui nini wanaharibu. Kuna nyumba watoto wao wote watu wa Mungu, waaminifu, wanasoma, wanafanikiwa. Kuna nyumba watoto wao wote majinga majinga tu, wanaenda wakienda shule wanafaulu, akili wanayo lakini haifanyi kazi. Anaingia bangi, anaingia ulevi, kesho kijiweni, wiki ijayo katoroka, mara mjini, mara kijijini, mara kapiga mtu. Nilifurahia wale ni manuals wenye ile ngoma. Kuna vijana pale ndani, kasema vijana, anzisheni mangoma yenu ya Mungu, njooni mcheze hapa, mbona uwanja mkubwa? Acha kijiwe sio na maana, njooni kijiwe hii ya maana. Shindeni hapa, mnajifunza, mnamtukuza Mungu, mnaenda Mbulu mjini, mnatetemesha Gewe na Halule na wale wa mjini wote watahamia huku. Mnaweza. Lakini huyu tajiri watoto wake wote hamna mwenye nafuu, wana matatizo. Sasa umri umefika, akawaza kampuni si itakufa. Kampuni ameijenga kubwa kweli, lakini watoto hamna mwenye uwezo, hamna mwenye akili, ana matatizo. Hata kuna mmoja mimi namjua amefariki wakati wa mawimbi yale ya corona sijui. Akaenda mahospitalini akafa. Aliendesha gari yake mwenyewe. Ana kampuni kubwa sana. Ile kampuni nasikia hali yake si mzuri, kwa sababu bahati mbaya kijana ni mlevi, na wadada nao siku hizi hawaogopi kulewa. Sasa ndio watakaochukua. Sasa wanalewa kwa zamu. Kwa hiyo kampuni inaporomoka hiyo, nasikia wanauza. Huyu akaangalia kwake hali mbaya, akawaza afanyeje. Akasema atakuwa na ataita wale mameneja 10 aliowaweka, alafu mmoja wao sasa itabidi awe mkurugenzi wa kampuni. Ndio akawaita akawaambia, jamani njooni hapa. Wakaenda. Ninawapa mimi sasa umri wangu umeenda, kazi ya kila siku sitaweza kuamka usiku usiku.
Nitakuwa mwenyekiti wa bodi, nataka nipate mkurugenzi wa hii kampuni kutoka kwenu ninyi 10, mameneja wangu. Kwa ninyi 10 nitachagua mmoja wenu awe mkurugenzi. Kila mtu anajiweka sawa. Akasema lakini kuna mtihani kidogo. Moyo wako unakuwaje kama ungesikia hivyo? Kuna mtihani kidogo. Mtihani wenyewe akasema njooni wote hapa. Wakaenda. Na wafanya kazi wapo. Akawapa mbegu moja moja. Akasema hii mbegu kila mtu nampa moja. Mnawapa mwaka moja. Mwakani muda kama huu nitawaita nikague miti yenu. Ambaye mti wake utakuwa bora nitauchagua, atakuwa ndio mkurugenzi wenu. Hapo hali ikoje? Wakaenda. Hii ni kazi ngumu jamani, au rahisi? Mbona mmenyamaza? Ni ngumu rahisi? Kupanda mbegu si nyewe mnajua? Wakapanda wote, wakamwagilia. Sasa yuko mmoja mdogo mdogo, mbegu yake mwezi umeisha haijaota. Akasononeka kweli. Akaendelea, akautoa kwanza, akaona kama imeumuka kidogo. Akaendelea kumwagilia, akawekea mbolea ikiwa chini, ile booster. Akaenda mwezi mwingine haijaota. Kwa anaanza kukata tamaa, maana anaona ukurugenzi unaondoka kama vile sasa. Akaenda kuangalia wenzake, akaona mmoja mti wake hapa, mwingine hapa, mwingine hapa, mwingine hapa, mwingine magharibi hapa, mwezi wa tatu. Anauliza, jamani, ya kwangu hayoti. Wanamwambia kazana, nani atakupa siri yake? Kwenye mtihani kuna mtu mwenye akili atakwambia majibu ili umshinde tena ya kuwa mkurugenzi jamani. Kwa akakazana. Mwezi wa 8 hakuna. Kamwambia mke wake, mama, kuna kosa limefanyika, au ile mbegu yetu iliibiwa. Akasema ndio hii baba imekaribia, wewe endelea kumwagilia, amini Mungu. Akasema namwagilia nini ya mwenzangu imeshapita urefu hata mimi. Akaendelea. Mwezi wa 12 akamwambia mke wake imekwisha, kesho kutwa ndio tunakaguliwa na barua nimepata, mimi naacha kazi. Sasa unaachaje kazi? Sema naacha kwa sababu tayari nimeshaanguka, nafuata nini? Hata hii nilio nayo nafukuzwa tu. Mama akasema unafukuzwaje? Kwani alisema nafukuza? Si utafanya hii tu jamani, tutakula nini? Akasema mimi nimeona hii imeisha. Wale wanakuwa wakurugenzi hawatanikubali, watanifukuza, maana waliniita najipendekezaga. Kwa hiyo sasa mimi wacha nisiende. Mama akamwambia baba, naenda kufua nguo na pasi, lazima uende. Akakataa, sema siendi. Mimi mambo ya aibu sikubali. Wanaume wana kazi kweli. Mama akamwambia kama ni aibu nitabeba mimi, twende. Akasema unabebaje? Kwani wewe ndio umeajiriwa? Kwa akaenda kumwagilia mara ya mwisho, hakuna. Siku imefika, mama anamwambia mke wake, mama, kichwa inauma sana leo siendi. Mama akamwambia hata ikiuma nitaita taxi, lazima uende. Alipong'ang'ana akamwambia baba, vaa nguo, lazima tuende. Akasema mama, mimi sikubali aibu. Mama akasema aibu ni yetu, twende. Wakaenda. Walipofika na wameambia mnapaka kama kwenye hema kubwa, mnapanga miti yenu kila mtu mpaka mwisho, mkurugenzi atakuja baada ya dakika 10. Wakapanga yeye na mama, akasema twende mwisho. Wakaenda kule mwisho, watu wanawacheka, wanabeba chungu bila mti. Wasema wanawacheka, wasema huyu mtu kichwa chake kwa salama kweli? Wewe unaenda wapi huko? Naona kuja huko sasa. Hii unabeba unapeleka wapi? Wewe bwana ondoka hapa, unatuaibisha. Anasema mama anaambia twende twende, achana nao. Wakaenda.
Usidharau mkeo, kuna mambo anasikia wewe usikii. Akamwambia twende tu. Maana huyu angefukuzwa kwa kukosa adabu, si ndio? Kwamba ameitwa hajaja, si utafukuzwa? Lakini mama anamlazimisha aheshimu ile hata ile kazi yake ndogo idumu basi. Ya kuwa manager si ni kubwa tu. Lakini akakubali, kaenda huko. Anamwambia mke wake, ona sasa kila mtu ananisema mimi. Watu wakicheka anafikiri ni yeye wanamcheka. Kumbe wana mambo yao. Watu wakisema kule nje wamenongonezana, sema angalia lile jicho lake niliona pale, alikuwa anaangalia huku, sasa unaona anachosema pale. Mama anamwambia baba, acha basi kuangalia, nyamaza hapa na nje. Sasa sio naona si peke yetu chungu ndio haina kitu. Miti ya wenzetu angalia. Wakaambia simama wote juu, akasema sisimami. Mkurugenzi anaingia, msimame, akasema sisimami, mimi siwezi aibu. Mama akamkamata akamnyanyua. Akasema sasa si watasema naumwa? Akasema ndio. Si ulisema naumwa hata hivyo? Nitasema unaumwa, ndio maana mti haujaota. Haya. Wakaendelea, mkurugenzi akaja anaangalia miti ya watu mirefu, meusi, mizuri, anapita kazi ya kila mmoja jamani, inapendeza. Anapita, anawakuta wao. Wewe gewe, mti wako uko wapi? Anaangalia chini, maana jibu si hana. Mti uko wapi? Yaani ulipanda kwenye hapa? Kasha, ndio mkurugenzi. Haya, akapita. Kaenda, alipofika mwisho, afika kule mbele. Nasema hongereni kwa kazi kubwa mliofanya. Kila mtu anaangalia mti wake. Furaha yake ni mti wake. Alafu yule mkurugenzi akasema, wote mmefanya kazi ya ajabu sana. Jipongeze kwanza. Wakajipigia makofi. Yule pale nyuma ambaye wewe mti haujaota, mzembe mkubwa, njoo huku mbele na mti wako. Akaja. Sasa si ndio imeharibika? Kaja na chungu, akawa anakuja akabeba, njoo na chungu. Akabeba. Mama anamsaidia, sema mama njoo naye. Ung'oe huku mbele. Kaja mzembe mkubwa. Wengine wana miti na karibia kuzaa, yeye hana hata chochote. Njoo hapa mbele. Akaenda. Akafika, akapiga na magoti. Akasema mnapiga, amka amka. Nasema nisamee bwana wangu. Nimehangaika, nimemwagilia. Jamani mke wangu shahidi. Mama akasema baba hata jana amemwagilia. Akasema jana unamwagilia mtu unaotaka siku moja. Akasema nimefanya hivyo mwaka mzima. Wewe ulizembea. Akasema sijazembea. Akasema haya, simama sasa. Kazi yako imeisha. Akapiga magoti, baba tutaenda kufa. Nimenunua mbolea na hiyo hela, nimemwagilia, nimeweka madawa, hakuna. Akamwambia simama mkeo, haya maneno ni kweli? Akasema ndio. Wale wanacheka kwamba huyu hana akili. Ndio akasema simameni hapo. Akasimama akasema, jamani, ninyi wenye miti iliyostawi amkeni. Wakaamka. Kila mtu angalie mti wake. Akaangalia. Na wewe ile mbegu yangu iko wapi? Akatoa kule kwenye udongo. Akasema ilete hapa. Akamletea bwana mkubwa. Akasema sasa njooni huku ninyi mlioshinda. Wakaja. Moja mti wake ni mrefu, si ndio ungetarajia na kuwa? Akasema ninyi wote tisa ni waongo. Mimi niliwapa mbegu iliyokufa, ninyi mkaenda kununua mbegu nyingine. Huyu ndio mkurugenzi mkuu wa kampuni yenu, ni mwaminifu.